Mwanadamu ni yule ambaye anakaa katika kila wakati akawa yeye yuwafikiria ni jambo gani ambalo litampelekea yeye katika uchamungu. Mwanadamu ni yule ambaye amekaa katika kila wakati awe yeye akifikiria ni jambo gani ambalo kwamba anafaa kulifanya, jambo ambalo litampelekea yeye kukurubiana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu katika ulimwengu kama huu hakuumbwa kwa jambo lingine isipokuwa yeye katika kila lahdha, yeye katika kila wakati awe ataangalia asbabu za kumpelekea yeye kuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe uumbwe na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Vipi Mola Tabaraka wa Ta'ala akuweke katika uhai? Vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala akuweke katika waja ambao kila sana wakati anakuruzuku, kisha wewe utafute kila asbabu ambazo kwamba zinatia pingamizi, kila asbabu ambazo kwamba zinakata alaka yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Uone kwamba wewe utakuwa ni mwanadamu ambaye hukufahamu malengo ya kuumbwa katika ulimwengu kama huu. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni waja ambao katika kila lahdha tunakumbuka malengo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili yake, ala wa huwa at-taalluq ad-daim billahi Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lengo lingine ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika ulimwengu kama huu kwa ajili yake isipokuwa ni al-irtibat, isipokuwa ni at-taalluq, mafungamano kamili ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima. Vipi yanapatikaniwa mafungamano ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bil ibada, bit taa, bil amali salih. Hakuna kitu ambacho kwamba kinamfungamanisha mwanadamu Muislamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni ibada, ambalo ndilo lengo la mwanadamu kuumbwa katika ulimwengu kama huu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mwanadamu awe katika kila wakati yeye ni mwenye kuangalia namna gani yeye atakuwa ni mcha Mungu. Mwanadamu kila wakati awe yeye ataangalia ni yapi ambayo lau atayafanya itakuwa yeye kwanza yuko daira, katika daira ya wacha Mungu, na baadaye aangalie ni mambo gani ambayo kwamba akiyafanya yatamzidishia yeye ucha Mungu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika ulimwengu kama huu, kisha kuna mambo fulani ambayo kwamba amekupa, kuna mambo fulani ambayo kwamba amekutunuku, kuna neema fulani ambazo kwamba amekumiminia. Ala wa inna min akbari ni'ami min indillahi subhanahu wa ta'ala ni'matu as-sam' wa ni'matu al-basar wa ni'matu al-fuad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema nyingi ambazo kwamba ameturuzuku, kuna neema ambazo kwamba lau utakaa na kuzifikiria basi utaona kwamba hii ndio kubwa, na kila neema ambayo Muislamu atakaa chini na kuiangalia faida yake na ukubwa wake na thamara yake, ataona kwamba hii ninayoiangalia sasa, hii ndiyo neema kubwa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipatia. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao neema zake zote tunazitumia katika kurubiana na yeye, tunazitumia katika kufanya mafungamano yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala yawe ni al-alaqa al-matina, al-irtibat al-matin, mafungamano ambayo ni mazito, mafungamano ambayo kwamba yana nguvu kwa namna ambayo hakutokuwa na awaiq, kwa namna ambayo hakutokuwa na chochote ambacho kwamba kinaweza kuingia katikati baina yetu sisi na mafungamano yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala katika neema alizotupatia ni neema tusama, neema ya kusikia, neema ya masikio. Sasa baada ya kuwa Mola Tabaraka wa Ta'ala amekupatia neema zote umuman, amekupatia na neema ya kusikia hususan. Hebu angalia ni kitu gani ambacho kwamba wakifanya wewe tijaha hadhihi ni'am, kuelekea katika neema kama hizi. Je, yale unaoyafanya ni mambo ambayo yanatafsiri kwamba haya ninayoyafanya mimi yananipelekea katika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii, au mambo unayoyafanya yanaleta tafsiri ya kwamba wewe Haya unaoyafanya ni kukufuru neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyokupatia. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na mambo ambayo lau tutayafanya itakuwa ni kukufuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wabitali wabilmuqabil, tuwe ni waja ambao tunaelekea katika mambo ambayo yote leo tutayafanya yatakuwa ni asbab kubwa kwetu sisi kwenda karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo yatakuwa ni asbab kubwa kwenda kuboresha alaka yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya masikio, neema ya kusikia, lau utaitumia vizuri kama namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka, basi wewe utakuwa minal faizin. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe minal faizin insha Allah. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atuambia, fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ewe Muhammad, fabashshir ibad, wape bishara waja wangu. Waja gani ya Allah? Anasema alladhina yastami'una alqawla, wale ambao kwamba wanasikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, na baadaye wanaweza kupitia kwa maneno kama yale ambao kwamba wamesikiliza wakafuata maneno mazuri. Katika aya hii, katika mafunzo haya, katika maana hii ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, ni kitu gani ambacho kwamba mwanadamu atakaniwa akifahamu? Wape bishara waja wangu ambao wanasikiliza maneno, baada yake wakayafuata yale mazuri. Hapa tuweza kufahamu vitu viwili. Unaweza ukasikiliza maneno yote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ashatueleza kwamba tusikae katika vikao ambavyo kwamba ni vya laghu, tusikae katika vikao ambavyo ni vya kusikiliza urongo, tusikae katika vikao ambavyo ndani yake kunazungumzwa mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hayamridhi, tusikae katika vikao ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ametukataza kukaa katika vikao ambavyo huzungumzwa maneno yasiyomridhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika aya hii inayosema fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tunaweza kufahamu kwamba mara nyingine unaweza ukawa katika kikao ambacho kwamba hukukikusudia, kikao ambacho kwamba hukujua malengo yake ni kitu gani, lakini maala asaf, kwa bahati mbaya na wewe ukawa ndani ya kikao kama hicho. Lakini kwa bahati kukawa kumezungumzwa mazungumzo mengi pale, yakawa mengine ni mazuri na mengine ni ghairu dhalik. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukukemea kwa kikao kama hicho, bali amekwambia angalia yale ambayo kwamba ni mazuri yaliyozungumzwa, yaliyotendeka, yaliyofanyika katika kikao kama hicho uweze kuyachukua. Hapo utapata bishara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape bishara waja wangu wale ambao kwamba watakuwa katika vikao, watakuwa katika mazungumzo, watakuwa katika hadithi, baadaye waweze kuchukua yale ambayo kwamba ni mazuri na yale ambayo ni mabaya wayaache pale pale. Ambapo kukaa katika vikao vibaya na kukaa katika majlis na kukaa katika majami ambazo kwamba ndani yake huzungumzwa lahu, ndani yake huzungumzwa lahu, ndani yake huzungumzwa batil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kukaa ndani ya vikao kama hivyo. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa sifa za waja ambao wamefahamu malengo ya wao kuweko ndani ya ulimwengu kama huu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anatupa sifa za waja ambao wamemjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala anatusifia ni waja aina gani ambao kwamba wanaweza kurubiana na yeye. Anasema wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wakati waja wangu wema, wakati waja wangu ninaowapenda wanapokuwa katika vikao ambavyo kwamba ndani yake kunazungumzwa mazungumzo, idha sami'u ma unzila ila rasuli, wanaposikiliza mazungumzo ambayo kwamba ameteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, haya si mazungumzo mengine isipokuwa ni mazungumzo ya Qur'ani ambayo kwamba la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Hii ni Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waja wangu wanapokuwa katika vikao ambao kwamba wanasikiliza na yanazungumzwa yale ambayo aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ma hiya awsafuhum ya Rabb, ma hiya awsafuhum ya Allah, qala tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Waja kama hao ukitaka kuwajua ni waja aina gani, ukitaka kujua alama zao, tara a'yunahum, utaona macho yao tafidhu min ad-dam'i, yanatirizika, yanateremka machozi, mimma arafu min alhaqi, kwa yale ambayo kwamba wameyajua kupitia katika aya hizo ambayo kwamba ndani yake hakuna isipokuwa haki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yanayopatikaniwa kwa waja kama hawa ambao wanasikiliza maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni utaona macho yao yanatirizika machozi, utaona macho yao yanaonesha huzni, utaona macho yao yanaonesha taqwa, utaona macho yao yanaonesha al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala wal-imanu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kuona mambo kama hayo, baada ya kusikiliza yale maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakapata ile khashya, na wakapata ile khudu', na wakapata linul qulub, baadaye wanasema yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin. E Mola, sisi tumeamini haya mazungumzo ambayo kwamba umetueleza. Ya Allah, sisi tumeamini hii risala ambayo kwamba umetuletea. Ya Rabb, sisi tumemwamini huyu mjumbe ambaye amekuja kutuokoa kutoka katika mashimo ya moto. Rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin. Ya Allah, tunaloliomba kwako wewe, tunakuomba utuandike na sisi katika daftari la watu ambao watakuwa ni mashahidi kesho mbele yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandike na sisi sote katika daftari la mashahidi. Aya ikiendelea inasema, wama lana la nu'minu billahi wama ja'ana min alhaqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Wale wamesema kwamba ya Allah, sisi tumeamini, na baada ya hapo tunaomba kwamba sisi utuandike katika madaftari ya mashahidi. Wama lana la nu'minu billah, kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu? Wama jaana min alhaqi, na yale ambayo kwamba yametujia kutokamana na haki ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo yametujia katika maneno ya haki ambayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kwa nini hatuamini yote hayo? Wanatma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Kisha baadaye, baada ya kuwa tumepuuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, tumepa mgongo yale ambayo yamekuja katika dini yetu, tumeyapa mgongo yote. Kisha baadaye natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, tunatamaa na tutamani na tutaka kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuandike pamoja na waja ambao kwamba ni waja wema. La, hiyo haiwezekani. Unapokuwa wataka jambo ni lazima ufuate asbabu zake. Unapotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuandike katika daftari la waja wema, ni lazima uamini aliyokuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima uamini aliyokuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atie imani kawi ndani ya nyoyo zetu katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe imani iliyokuwa na nguvu ndani ya nyoyo zetu mbele ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu mpenzi Muislamu, haya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea yote yanatuelekeza sisi kwenda kuwa karibu na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utakaposikiliza maneno mazuri, wewe unakwenda kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilaks, utakapokwenda kusikiliza maneno ambayo kwamba hayamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakapokwenda kusikiliza maneno ambayo kwamba hakuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, kesho utakwenda kuulizwa, ulipewa ni'matu sam' malladhi amilta bihi, umepewa ni'matul basar malladhi amilta biha, umepewa ni'matul fuad, utakwenda kuulizwa ni kitu gani ambacho kwamba umefanya kuonesha kwamba mimi nimejua kuwa neema kama hii inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wala takhfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Inna sam'a, hakika ya masikio ambayo kwamba ni katika neema kubwa alizokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal basara, na macho ambayo kwamba Jambo lako lolote isipokuwa ni lazima uwe na macho. Huwezi kwenda msikitini, lazima uwe na macho. Huwezi kwenda katika makazi yako ambayo kwamba ndio umeweka mbele mpaka uwe na macho. Hayo yote ni kutokamana na neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna sam'a wal basara wal fuada, na kifua ulichopewa na moyo uliopewa na akili ambayo kwamba inaelekea katika albasira uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Zote hizo kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa. Famal jawabu idha suilna wa maulana shahidun idha amilna, utakwenda kujibu nini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wewe mja wangu, nilikupatia neema ya masikio, ni jambo gani ambalo kwamba ulikuwa ukilielekeza katika masikio yako? Je, ulikuwa hukosi album za music katika nyumba yako? Je, ulikuwa hukosi album za music katika ofisi yako? Je, ulikuwa hukosi album za music katika gari lako? Yote haya majibu yatatokamana na mimi na wewe ambao kwamba sisi ndio tunaofanya. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na yale majibu ambayo kwamba yataleta alkhizi kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika dua ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam akimwambia Mola Tabaraka wa Ta'ala, wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Allah, tunakuomba kama alivyokuomba Sayyidina Ibrahim alayhi salam, wala tukhzina yauma yub'athun. Ya Allah, usitufedheheshe. Ya Allah, usitutie katika alkhizi siku ambayo tutafufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitofaa mali yako. Kama ulikuwa umemiliki mali ndani ya dunia kuanzia ardhi ya saba mpaka mbingu ya saba, dunia nzima ikawa imezunguka na imejaa mpaka kutaka kupasuka ni mali yako, siku hiyo mali yako haitofaa. Wala banun, hata kama ulikuwa umeruzukiwa watoto malayin na biliar, siku hiyo vile vile watoto hawatofaa. Kwa nini wasifae? Kwa sababu zote hizo zilikuwa ni fitna. Hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza kuwa ni fitna katika dunia kesho kiwe ndicho ambacho kitakuokoa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Ya Allah, usitufedheheshe siku ambayo kwamba mali wala watoto hayatofaa. Kitu ambacho kwamba kitofaa siku hiyo ya Rab ni man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye atamjia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo uliosalimika, kwa moyo uliosafika, kwa moyo ulionyoka, moyo uliojaa iman, al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala, al-iman bin nabi alayhi salatu wassalam. Nyoyo ambazo kwamba zitaokoa siku hiyo ni zile nyoyo ambazo kwamba zilikuwa zimeng'ara, nyoyo ambazo kwamba zilikuwa zimekuwa nyeupe, haziwezi kung'ara wala haziwezi kuwa nyeupe mpaka zimiminiwe maji ya al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala. Iwe ndani ya moyo wako kuna imani ambayo kwamba la yuzazi'uhu dunya, imani ambayo kwamba haichezeshwi, imani ambayo kwamba haitingishwi, imani ambayo kwamba haishtuliwi na mawimbi ya dunia. Kila unachokiona katika dunia unasema Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, haya tunayoyaona katika zakhrafa, haya tunayoyaona katika al-amwal, haya tunayoyaona katika al-qusur, nina imani kamili kwamba haya yote si maisha. Maisha ni yale ambayo kwamba yako kwako kesho Mola Subhanahu wa Ta'ala, yale maisha ambayo kwamba tunakuomba na sisi ya Rabbi, kesho uende ukatupe maisha kama haya, tuingie katika wale waja ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametaja zile ambazo kwamba wameandaliwa. Tulitaja katika khutba ya Aljumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema a'adattu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu siku ya kiyama sio haya majumba ambayo kwamba yako duniani. Nimewaandalia waja wangu kesho katika pepo, sio hizi pesa ambazo kwamba twazitafuta na huku twapigana tukiuana taab na bank na shida katika dunia, twapigania pesa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kesho mbele yake. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala sote akatupe yale ambayo kwamba ametuandalia. Ma la ainun ra'at, hayajawahi kuonekana na macho, wala udhunun sami'at, wala hayajawahi kusikilizwa na masikio, wala khatara ala qalbi bashar. Haya ndio yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa.
Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yale aliyotuletea uyapambe ndani ya moyo wako. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yale aliyotuambia uyajaze ndani ya moyo wako, jambo ambalo litapelekea moyo wako kuweza kusafika, jambo ambalo litapelekea moyo wako uweze kung'ara, ili kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala upate moyo ambao utakuokoa. Qalbun salim ni moyo huu ambao kwamba umejaa imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqalbu salim ni ule ambao kwamba umejaa as-sunna an-nabawiyya alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio unaweza kusimama na kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah wala tukhzini yawma yub'athun, na kuomba Mola wangu usinifedheheshe siku ya kufufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba hawatofaa watoto, siku ambao hayatofaa mali, kitu kitakachofaa ni illa man atallaha biqalbin salim, yule ambaye atamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa moyo wake ulinawirika, hali ya kuwa moyo wake ulikuwa umesafika. Na kusafika kwa moyo na kunawirika kwa moyo ni ufuate mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ufuate mafunzo ya Mola Tabaraka wa Taala, uingie katika fabashir ibad, katika wale waja ambao Mola Tabaraka wa Taala amempa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam bishara kuwapa, na sisi inshallah tuwe ndani ya bishara kama hiyo. Fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape bishara waja wangu ambao kwamba wanasikiliza maneno kisha baadaye wakaweza kuyafuata yale ambayo kwamba ni mazuri. Na huwezi kufuata maneno mazuri mpaka usikilize maneno mazuri. Huwezi kusikiliza maneno mazuri mpaka ukae sehemu za kusemwa maneno mazuri. Utakuwaje usikilize maneno mazuri na wewe uko club, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala? Utakuwaje usikilize maneno mazuri na wewe uko baa, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala? Hii ni mifano ambayo kwamba twaitoa tupate kujua tunaoambiwa na tupate kujua tunaokatazwa. Lakini Muislamu si mtu wa baa, lakini Muislamu si mtu wa club, Muislamu si mtu wa kwenda katika al-maqt, sehemu ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote anaweza kuteremsha adhabu yake. Hakuna Muislamu ambaye kwamba ni mtu wa sehemu kama hizo. Na kama kuna Muislamu ambaye ameonjwa na mitihani kama hii, ajue kwamba mimi siku zote sikuwa Muislamu, wacha nipige shahada kutoka leo niingie katika kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niingie katika waja ambao Mola Tabaraka wa Ta'ala amewasifu kwamba wao watasikiliza maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusikiliza maneno kama hayo, macho yao yatatirizika machozi, na huku watamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awape fadhila, awape miza ya kwamba wao wataandikwa katika kitabu cha waja ambao kwamba ni mashahidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala tusiwe ni waja ambao twahitajia mazuri, twataka neema, twataka arrahma, twataka an-naimul abad mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha tumekaa kando na asbab ambazo kwamba zitakwenda kutupelekea sisi kupata vitu kama hivyo. Jahazi haiwezi kusimama nchi kavu na ikawa yakata masafa yakimbia kweli kweli. La tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Wewe wataka kuokoka, wewe wataka rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe wataka kuwa ni katika ibadullah almuqarrabuna ladayhi, katika waja ambao wamekurubishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha hufuati njia za kupeleke wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili haliwezekani. Ndio tukapigiwa mfano ambao kwamba wanabalagha wanasema hii iko katika at-tashbih ad-dhimni, shabah ambao kwamba imebeba ndani yake mambo mengi. Hakika ya jahazi haitembei katika nchi kavu. Yoyote ambaye kwamba ashawahi kuona jahazi ikitekwa, tanga lishasimama na upepo mzuri, lakini jahazi yenyewe iko katika mchanga, jahazi yenyewe iko katika majabali, akaiona jahazi kama ile yatembea, aje atupe na sisi habari. Wiki ijayo tuzungumzie kuhusu jahazi ambayo inakwenda katika nchi kavu. Hakuna jahazi ambayo kwamba inakwenda nchi kavu. Jahazi ambayo kwamba inakwenda nchi kavu ni kama wewe mwanadamu ambaye kwamba wataka kuokoka kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe badala ya kufanya yale ambayo kwamba umeambiwa ukifanya haya utaokoka na ukifanya haya utaanguka, wewe enda kufanya yale ambayo kwamba ni ya kukuangusha, wal iyadhu billahi tabaraka wa Ta'ala. Kisha baadaye waenda kufuata tamaa, waenda kufuata moyo wa kibinadamu ambao kwamba ni moyo mweusi, moyo wa kibinadamu ambao kwamba ni moyo mchafu, ukitaka kwamba wewe kesho uwe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kesho wewe Uwe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wama lana la nu'minu billahi wama ja'ana min alhaqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a alqaumi as-salihin. Huwezi ukaacha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukaacha kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huwezi kuacha kufuata yale ya haki kisha uwe na tamaa kwamba mimi Mola Tabaraka wa Ta'ala ataniandika katika kitabu cha as-salihun, ataniandika katika kitabu cha waja ambao wamemwamini. La, lazima umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima umwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lazima masikio yako kwa imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala uyasafishe. Kuyasafisha masikio yako ni kufuata yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuamrisha kuyasikiliza. Waja wema ni wale ambao kwamba wanafuata kusikiliza maneno ambayo kusikiliza kwake yanakurudisha wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo ukiyasikiliza moyo wako unalainika, upate kuingia katika waja ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa sifa ya al-iman, kama aya tuliyoisoma, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Wakati wanaposikiliza maneno ambayo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, utaona macho yao tadhrifu dumu'an, yanatoa machozi. Kwa nini? Kwa yale ambayo kwamba wameyajua yaliyomo ndani katika maneno yale ambayo kwamba wamesikiliza, ambayo ni al-Qur'an al-Azim. Upate kuingia katika sifa ya hawa waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa sifa ya al-iman. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minun, hakika ukitaka kuwajua waumini ni waja gani, waumini ni watu gani, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wakati wanaposikiliza jina la Allah, wanaposikiliza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum takhsha'iru juluduhum, nyoyo zao zalainika, nyoyo zao zavunjika vunjika kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa qulubuhum takhdha, na nyoyo zao zanyenyekea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoona hali yako iko hali hiyo, fahamu wewe umeingia katika aya hii, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini ni wale ambao kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingia takwa, nyoyo zao huingia kicho, nyoyo zao huingia mbabaiko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakati wanaposikiliza aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinasomwa, wakati wanapohudhuria katika vikao ambavyo ni vya kusomwa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, aya kama zile na kuzisikiliza inawazidishia wao imani ndani ya nyoyo zao, imani ambayo kwamba inanawirisha moyo wako, imani ambayo kwamba inasafisha moyo wako, moyo unakwenda unakuwa alqalbu salim, moyo ambao kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utatamani ukuokoe, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni waja ambao nyoyo zetu zitanawirika, tuwe ni waja ambao nyoyo zetu zitakuwa ni nyeupe, tuwe ni waja ambao tutafuata asbab za kunawirisha nyoyo zetu, asbab ambazo ni kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, asbab ambazo ni kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, asbabu ambazo zitatupelekea sisi katika kuachana na kila jambo ambalo kwamba linamkera na linamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani anayewezana na adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani anayeweza kwamba mimi wacha nimkasirishe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mimi nishajihami, kwa sababu mimi nishajipanga, kwa sababu mimi nishajiandaa kesho kwenda kupambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakapo nielekea kwa ghadhabu yake. Mwenyezi Mungu inshallah atuoneshe ghadhabu yake. Tuweze kufuata mambo ambayo Mola Tabaraka wa Taala ametuamrisha kuyafanya, tuweze kuepukana na mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuachana nayo. Wa idha sami'u ma unzila lirrasuli, wakati wanaposikiliza maneno ambayo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, utaona macho yao yanatoa machozi. Je, umewahi kutoa chozi siku moja, kipande tu kidogo cha chozi, kwa kuwa umesikiliza aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala?
Kama umewahi sema alhamdulillah ya Rab, na kule kwamba mimi nishawahi kupata hali kama hiyo, ya Allah, hii ni neema ambayo kwamba umenipa, na kuomba ya Allah unipe uwezo wa kuweza kushukuru neema kama hii, jambo ambalo litanipelekea mimi kuweza kunizidishia neema kama hii. Mola tabaraka wa taala atupe na sisi neema kama hiyo. Tunaposikiliza aya za Mola tabaraka wa taala, nyoyo zetu zipate kulainika, nyoyo zetu zipate kuingia ucha Mungu, jambo ambalo litapelekea macho yaweze kutoka machozi. Kila kitu ambacho kwamba waambiwa ni kizuri, mwanzo wake ni katika moyo wako. Hakuna kitu ambacho kwamba chafanyika isipokuwa badra, mbegu yake na shina lake liko ndani ya moyo wako. Kama moyo wako ni mweusi, kama moyo wako ni mchafu, hata siku moja hutawahi kusikiliza aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha uweze kutoa machozi. La, hawa wanaotoa machozi ni waumini ambao tumeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muumini ni yule ambaye kwamba moyo wake uko mweupe. Unapokuwa moyo wako ni mweupe, ndio unakuwa ni muumini, kwa sababu weupe wa moyo hauji mpaka kwa imani. Unapokuwa na iman ndio ukisikia aya za Mola Tabaraka wa Taala, wajilat qulubuhum, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri ambalo kwamba litatupelekea sisi kwenda kutimiliza na kufikisha maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masikio tuliopewa tuyatumie katika mambo ambayo yatamaanisha kwamba sisi twashukuru neema Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Ikiwa wewe ni mja wa kusikia maneno mabaya, ikiwa wewe ni mja wa kusikia uchafu, ikiwa wewe ni mja wa kusikiliza urongo, ikiwa wewe ni mja wa kusikiliza ghiba na namima, epukana na vikao kama hivi, uelekee katika vikao ambavyo kwamba tuwazza mirath Muhammad alayhi salatu wassalam, sehemu ambazo kwamba mirathi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinagawanywa. Ni durusi ngapi ambazo kwamba ziko katika nchi zetu na ni wangapi ambao kwamba wanahudhuria durusi kama zile? Jumaat leo tu Jumaa, khutba ngapi ambazo kwamba zimesimamishwa, khutba ambazo lau utazisikiliza moyo wako utatoka sehemu kama ile ukiwa wewe umepanda martaba mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni Waislamu wangapi ambao kwamba wamepata khutba ikiwa mwanzo wa kwanza, na ni Waislamu wangapi ambao kwamba watakwenda qad qamati salatu qad qamati sala, yeye ndio anaingia msikitini. Wa ma'al asafi shadid, la kusikitisha zaidi ni Waislamu wangapi ambao kwamba watakwenda hali ya kuwa raka ya kwanza ya Jumaa ishapita. Na linalohuzunisha, jambo ambalo kwamba linaweza kumhuzunisha muumini mpaka akawa ndio mwisho wake wa dunia, ni kwamba baadhi ya Waislamu watakwenda, khutba imeanza, imekwenda, imekwisha, mimbari imepandiwa, khutba ya kwanza, khutba ya pili, swala imekimiwa, raka ya kwanza imeenda imesimamiwa, raka ya pili imekwenda, imamu ashaka at-tashahhud al-awwal, imamu ashaka at-tahiyatu, ile inakwenda kwamba yeye ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Imamu ataka kutoa salamu, yeye mbio papa papa, nini? Wacha ni wahi Jumaa. Jumaa gani unajidanganya kupata wewe? Wacha upate Jumaa, uenda mbio usikose Jumaa. Imamu ataka kutoa salamu katika swala, wewe ndio unakuja mbio usikose Jumaa. Jumaa gani ambao unajidanganya usipate? Hizi ni afa, haya ni matatizo, hizi ni aibu ambazo kwamba Waislamu tunazifanya siku ya Jumaa peke yake. Kama wiki nzima hukuweza wewe kujikaza na kujilazimisha upate salatul jamaa, swala ya jamaa ya dakika 5 wewe umeshindwa kuipata, basi siku ya Ijumaa huwezi ukahudhuria msikitini kwa kuchelewa sana, saa 5 umeingia msikitini. Kama hutaki kupata sadaka ya ngamia, kama hutaki kupata sadaka ya ng'ombe, hutaki chochote, wewe ni mtu ambaye kwamba upo tu ndani ya dunia, hutaki chochote ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiahidi kwa waja ambao kwamba watapatiliza kwenda mapema Jumaa, basi ile khutba pia hutaki kusikiliza maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kuyapata. Mirath Muhammad, wiratha wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wagawanywa, wewe hutaki kwenda kupata. Ngoja kesho Ramadhani, ukisikia kumi la mwisho Masjid Imtiazi wanagawanya zaka, tukuangalia utakuja saa ngapi. Hizi ndizo hali za Waislamu tuko nazo. Hizi ndizo ahwali ambazo kwamba tutembea nazo. Muislamu haangalii ambao kwamba ndio hakika, anaangalia dhahir. Dunia ni dhahir, alhaqiqa inda Rabb subhanahu wa ta'ala, uhakika uko mbele ya Mola tabaraka wa ta'ala. Haya tunayoyaishi yote hapa, huu uhai mdogo ambao Mola tabaraka wa ta'ala ametupatia ni mtihani mdogo, tuangalie nani atapita vizuri, lakini ni mapovu ambao kwamba ukitaka kuyashika hayashikiki. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhur wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu.
Hizo ni kama mawimbi ya bahari, povu la bahari, zinakwenda kuisha, lakini alhaya alhaqiqia inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mola tabaraka wa ta'ala atuelekeze kwake yeye, atuelekeze katika kuwa karibu na yeye, atuelekeze kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atoe katika nyoyo zetu mahabbatu dunia, atoe katika nyoyo zetu kuielekea dunia, atoe katika nyoyo zetu kuipenda dunia, jambo ambalo kwamba litakupelekea wewe kusahau malengo ambayo kwamba umeumbwa kwa ajili yake. Leo tulikuwa tukizungumzia masala ya kusikiliza. Kila Muislamu anajua ni kitu gani ambacho kwamba ye anapenda kusikiliza katika masikio, ambayo kwamba ni neema aliyokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria tu, leo ingekuwa haya masikio ni dhahir, lakini maana hakuna. Maana ni nini? Ni kule kusikiliza. Na dhahir ni hichi kinyama ambacho kwamba umewekewa hapa. Ni wangapi ambao kwamba wako nazo, lakini maana ya sikio hakuna, yani hasikizi. Angalia wewe ni neema gani ambayo Mola Tabaraka wa Taala amekupa, na yule mwenzako alikuwa ni udhaifu gani ambao kwamba ako nao mpaka akanyimwa neema kama ile. La, hiyo ni ikhtiyari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekupa wewe na amemnyima yule. Taibu, wewe ambaye kwamba umepewa, waitumia katika hali gani neema kama hiyo? Angalia ni CD ngapi, angalia ni USB ngapi, angalia ni track ngapi na ni audio ngapi, elfu ngapi uko nazo nyumbani, waziwasha kuanzia unapoamka alfajiri. Ukiiwasha ya kwanza umeweka rotate, inakwenda next next, zenyewe zajiwasha automatic. Kwa siku huo umesikiliza music ngapi? Na zingine ni maneno ya kukosa heshima, na zingine ni maneno ya ukosefu wa adabu, waliyadhu billahi. Zingine zinakuwa ni clip za kuonesha maneno ya ukosefu wa adabu na vitendo vya ukosefu wa adabu. Unakaa ukiangalia na huku ukicheka, hujui kwamba walia kilio cha baadaye. Waangalia matatizo leo, ukikaa ukicheka, hali ya kuwa wewe walia kilio cha baadaye mukaddaman, wakilia kilio mapema. Amina cheka sili, fahamu hiyo asili yake ni kilio ambacho kwamba wakitanguliza kesho utakwenda kulia. Mola Subhanahu wa Ta'ala asijalie hata mmoja katika Waislamu kwenda kulia mbele yake, lakini yote yanapatikaniwa kwa sababu ambazo kwamba utasimama kuelekea katika maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Safisha uchafu katika nyumba yako, safisha uchafu katika simu yako, safisha uchafu katika watoto wako, safisha uchafu katika kompyuta yako, safisha uchafu katika laptop yako, safisha uchafu katika iPad ambayo kwamba uko nayo, zimejazana matatizo kibao. Kwa nini? Kwa nini usisikilize Qur'ani? Kwa siku wasikiliza aya ngapi? Kwa nini usisikilize mawaidha? Kwa siku wasikilize hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Lakini hali tulizonazo Waislamu ndio hizi za kwenda kufuata shaitani, wa nafs wal hawa wa dunia. Hawa ya nafsi yako na nafsi ambao kwamba uko nayo na dunia na sheitani. Hawa ndio ambao kwamba wanatutatiza sisi. Hawa ndio ambao sisi tumewapa kipawa mbele na Mola wetu na Mtume wetu alayhi salatu wasalam tumewapa mgongo. Mola tabaraka wa taala atuzundue. Mwenyezi Mungu inshallah atufungue macho. Mwenyezi Mungu inshallah atufungue nyoyo zetu tuweze kumuona Mola wetu tabaraka wa taala mbele yetu, tuweze kumweka Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya mistari yetu tuliochorewa, ili tuende kule ambapo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anataka tuende, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anataka tuende tukakutane na wao, hali ya kuwa tuna furaha ndani ya nyoyo zetu, hali ya kuwa nyuso zetu zinang'ara kwa kung'ara nyoyo zetu. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa an'am alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'aidan ma'suma, wa la taj'al minna wala min al-hadirin shaqiyan wala mahruma, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.